Kazi kubwa imefanyika na mnaona kabisa ninyi wenyewe. Hata hapa hospitali ya Wasso ni hospitali ya wilaya, lakini watumishi mko wengi tofauti na zamani. Mmeona vifaa vya kisasa vizuri viko hapa. Naangalia kwenye meno, mashine za kisasa ziko pale. Naangalia kule kwenye uzalishaji wa watoto, mashine ziko za kisasa. Hata mtoto akiumwa au ana upungufu, kuna incubator mashine unaiona iko pale, kuna CPAP mashine iko pale, na vifaa vingine vitaendelea kuongezwa kadiri ya mapato. Na hii ni kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya, sio kwa Ngorongoro tu, ni wilaya nyingi za Tanzania nzima zimekuwa bora tofauti na zamani. Sasa agizo langu moja, ziongezeke incubator mashine 3 na CPAP mashine 3 kupitia mapato ya ndani. Kwa hiyo jambo la msingi ni vifaa, CPAP mashine, incubator mashine kwa ajili ya watoto hawa wadogo waweze kupona. Mheshimiwa Rais asingetamani hata kifo cha mama na mtoto, na ndio sera ya afya. Tunataka zero deaths ya mama na nani na mtoto. Kwa hiyo ili kuwe na zero death ni kwamba lazima tuwe na vifaa hivyo. Tuko Ngorongoro na wilaya ya Ngorongoro ina makabila mawili makubwa, Wasonjo na Wamasai. Tunahitaji pia kuwaelimisha zaidi kujua umuhimu wa kuja kwenye hospitali kupata huduma. Tunahitaji kuwahudumia na tunahitaji kuwafikia ili tuweze kuwashawishi umuhimu wa kufika hospitali pale kunapokuwa na uhitaji, hasa wakati wanapoumwa.
Tunashukuru kwa sababu ya mama yetu Samia, tunapata huduma bora, tunahudumiwa vizuri, tunaishi na wahudumu wetu vizuri. Mimi nishukuru tu kwa hilo, na madaktari wetu pia wanatupatia huduma nzuri. Mimi nishukuru kwa hilo.
Naitwa Nanyeri Parmat. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kutujengea hospitali ambayo tunapata huduma bora, tunaishi salama.
Kijoki ashe Mama Samia, kijo ashe oleng.
Anasema asante, tunapata huduma kwa madaktari na kwa mauguzi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea wahudumu ambao wanatoa huduma vizuri.
Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana, umetutia moyo, lakini umetoa maelekezo yako tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Wakati mwingine utakapokuja, Mwenyezi Mungu akuweke, utakuta tumeshatekeleza yote na kuyafanyia kazi.
Kwa hiyo tutajitahidi kutatua changamoto hizi, lakini sana sana ni mpongeze mkurugenzi na idara ya afya. Kwa kweli wanajitahidi sana, na kamati ya usalama mara kwa mara tunafanya ziara hapa chini ya Mheshimiwa DC na anatoa maelekezo yake, na kwa kweli wanajitahidi kuyatekeleza.